Nachoweza kusema kama mwenyekiti mstaafu wa CPCT mkoa wa Pwani, kwanza nishukuru kwa viongozi ambao wamechukua gurudumu hili la kuiongoza CPCT kwa awamu nyingine kwa kunipa heshima hii. Yote haya yanaonyesha mshikamano. Kuna watu ambao wanaachia uongozi, kunakuwa hakuna mnyororo unaoendelea, wanaacha, wanakata, wanaoanza wanaanza kivyao. Lakini uongozi huu wameonyesha ushirikiano, wameonyesha mshikamano mkubwa. Nachoweza kuambia tu ni kwamba mkoa wetu wa Pwani ni mkoa ambao kwa kweli unahitaji sana moyo wa kujitoa, unahitaji umoja miongoni mwa viongozi, jinsi mkoa wenyewe ulivyo. Kwanza hali ya kiuchumi. Kiuchumi mkoa wa Pwani uko nyuma ukilinganisha na mikoa mingine katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini pia mkoa wa Pwani ni zile ngome zile chafu kabisa, ushirikina, umasikini, roho za kutokuamini Mungu, chuma ulete zimejaa katika mkoa wa Pwani. Kwa hiyo sisi kama Wapentekoste, au kwa namna moja naweza kusema dhehebu moja haliwezi kujidanganya kwamba linaweza likauweza mkoa wa Pwani na likamaliza likavuna roho za watu wa mkoa wa Pwani likamaliza lenyewe. Tunahitaji mshikamano, tunahitaji umoja. Kwa hiyo nishukuru kwa ajili ya CPCT kwa ajili ya umoja huo, nikiamini ya kwamba kwa mshikamano ambao nimeuona leo, moyo ambao nimeuona leo, uongozi wa mkoa, uongozi wa wilaya, ninaamini kuna mahali Mungu ataweza kuwafikisha au ataweza kutufikisha ili tuweze kuleta mkoa huu kwa Bwana. Unajua Mungu ametuweka kwa makusudi. Ametupa uzima, ametupa uhai, ametupa ufahamu kwa makusudi. Alafu ametupa huduma. Nilisema ya kwamba ndani yetu Mungu sisi ni hazina ya Mungu. Mungu amewekeza ndani yetu vipawa, amewekeza karama kwa kusudi tu tulikamilisha kanisa lake. Kwa hiyo tuna wajibu wa kuweza kuhubiri, kuambia watu habari njema za Yesu ili wapate kufunguliwa, wapate kupona, wamuone Mungu katika maisha yao. Kwa hiyo ndio jambo kubwa ambalo naweza nikawaambia viongozi wenzangu walioko kwenye mkoa, viongozi wenzangu ambao wako kwenye wilaya na madhehebu mbalimbali ambao yako chini ya mkoa wetu wa Pwani. Mshikamano bila kujali dhehebu. Tushike ule wito mkuu ambao Mungu ametuitia. Tuna Mungu mmoja, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja. Tukishika hapo tutamwona Bwana akifanya mambo makubwa katika mkoa. CPCT ya sasa hivi ni kama inazaliwa upya. Kwa sababu huko nyuma kila kiongozi alikuwa na jambo lake, hatukuwa na kitu kinachotuunganisha kama CPCT. Lakini katika uongozi wa kitaifa umetupa mwelekeo mmoja kiinchi. Yaani jambo ambalo watakuwa wanalisema CPCT mkoa wa Pwani litasema na mkoa wa Dar es Salaam, litasema na Kilimanjaro, litasemwa na Tabora na mikoa mingine yote iliyopo katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo CPCT itakuwa na mtazamo mmoja, maono yanayolingana. Kwa hiyo na mara zote mahali palipo na umoja, palipo na mshikamano, pana ushindi, pana mafanikio makubwa kuliko kila CPCT iko hivi, ile kule iko hivi, huyu anawaza vile, unawaza vingine. Kwa chini ya uongozi mpya wa askofu wetu Barnabas Mtokambali na chini ya huu mpango mkakati ambao uko ndani ya CPCT sasa hivi, kuna mambo makubwa Mungu anaenda kuyafanya. Kwa kweli tujiandae kwa mlipuko. Tujiandae kwa kumuona Mungu akifanya, kwa sababu Mungu afanye mahali watu walipokaa, walipolala. Mungu anafanya pamoja na watu ambao wameamka, wanatenda kazi, wamo katika utumishi. Mungu anaonekana hapo, maana amesema nendeni, hajasema kaeni. Kwa hiyo utakapoenda Mungu ataonekana, ataenda kujitukuza. Ninaamini kuna mambo makubwa kuliko haya tuliyofanya sisi. Na kwa sababu pamoja mimi siko kwenye uongozi, lakini sio kwamba siko katika utumishi. Kwenye utumishi nipo, nitafanya kazi pamoja na wenzangu kuhakikisha kwamba yale majukumu ambayo Mungu ametupa kwa ajili ya mkoa huu yanatimizwa.
Majina yangu naitwa Edwin Nathan Kaiwanga. Mimi kiutumishi ni mchungaji natumika hapa mkoa wa Pwani, lakini pia ni mwenyekiti wa baraza hili la makanisa ya Kipentekoste CPCT. Na leo tumekuwepo hapa kwa ajili ya zoezi la baraka sana la usimikaji wa viongozi wa wilaya. Mkoa wa Pwani una wilaya 8 na leo tumefanikiwa kuwa na wilaya 7 ambazo wamesimikwa rasmi leo kuanza majukumu yao ya utendaji wa kazi katika wilaya zao na mkoa wetu wa Pwani. Ninasimama hapa kutoa shukrani sana kwa jinsi ambavyo jambo hili limekwenda kwa utukufu wa Bwana. Kama unaweza kuona watumishi wa Mungu hapa nyuma yangu wameketi, ni kwamba wamefurahia utumishi ulioko mbele yao katika mabaraza haya ya CPCT kutokea kule kwenye wilaya zao. Na sisi kama mkoa tumejipanga kwa miaka yetu hii mitatu ya kuwepo madarakani kuhakikisha ya kwamba tunailinda imani ya Kipentekoste, lakini pia tunafanya kanisa liwe na umoja kama agizo la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba tuwe na umoja ili kuleta utukufu kwa Mungu. Lakini pia tunakusudia kuweka miradi mbalimbali itakayoweza kusaidia kuendesha taasisi hii au baraza hili kwa mkoa wetu wa Pwani ili mambo yaende bila mkwamo. Kwa hiyo napenda kushukuru sana pia kanisa hili la Tanzania Assemblies of God mahali hapa ambapo tumefanyia shughuli hii ya kuwasimika viongozi. Mchungaji wetu Bishop Mwakisyala ambaye ndio mwenyeji wa kanisa hili ameruhusu tuwepo hapa, na kwa kweli imekuwa ni baraka sana. Napenda kuwashukuru viongozi wote wa wilaya waliosimikwa leo, lakini pia na viongozi wenzangu wa mkoa ambao tumeshiriki katika zoezi hili na limeweza kufanikiwa kweli kweli. Nawashukuru pia ndugu zangu wa media, mmekuwepo hapa, mmetufanya tuweze kusikika sehemu kubwa ya nchi hii, na Mungu awabariki. Na sisi tunaahidi kwamba tutaendelea pia kuwatumia, sababu nyinyi ni sehemu ya barua inayosomwa na watu wote. Baada ya kusema hayo, napenda kuwashukuru, niseme Mungu awabariki sana.
Anaitwa Mchungaji Daniel Joshua Mbata, ni katibu CPCT wilaya ya Bagamoyo. Namshukuru Mungu kwa tukio la leo ambalo limekuwa la baraka sana. Nashukuru kwa ajili ya kamati ya mkoa kwa maandalizi yao mazuri, pamoja na wajumbe wote wa wilaya zote 7 katika mkoa wetu wa Pwani. Kuna mambo mengi ambayo tumejifunza kupitia siku ya leo, lakini jambo kuu kubwa kabisa ni kuhimiza umoja. Tukaunganishe umoja katika wilaya zetu. Tuna watumishi wengi ambao bado hawajakaa katika umoja wa CPCT, na kupitia uongozi huu ambao Mungu ametupa tuhakikishe kwamba tunaunganisha watumishi wote katika wilaya zetu na wakalitumikia shughuli la Bwana kwa umoja. Lakini pia kulinda imani ambayo Mungu ametupa. Kuna imani nyingi potofu zinajitokeza. Sisi kama viongozi wa CPCT wilaya tuhakikishe kwamba tunasimamia maadili ya kweli na kulinda imani ya Kristo ambayo sehemu kubwa inachakachuliwa na imani potofu. Lakini kwa umoja wetu tutatambua wala ambao hawako sawa na imani halisi ya Kipentekoste. Nishukuru sana kwa ajili ya watumishi wote ambao wamejitokeza siku ya leo kupokea jambo hili la kusimikwa. Na tuna imani tumepokea nguvu mpya sasa. Tutakapotoka mahali hapa tunaenda kuwasha moto katika wilaya zote za mkoa wa Pwani. Lakini pia niwapongeze watu wa Jibu News TV kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya ya kuhabarisha habari mbalimbali hasa za kuieneza Injili ya Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni awabariki sana kwa kazi njema. Na watakieni kila laheri na baraka za Bwana. Mungu awabariki. Asante.